Thank you. Tumekuwa na wiki ya baraka, na kama hukuwa pamoja nasi katika maombi ya saa 9 tulisikizana on Wednesday tutakuwa na siku ya kuombea mikono. Amen. So kesho ni Tuesday, nitawapanga vile tutakavyoomba, kwa sababu kila mtu ni lazima atakuwa na mtu atakayemuombea mikono yako. Kama ni Pescarin Muthanga, washikane na Shiko Muigai, uombee mikono ya rafiki yako. Amen. Kwa sababu niliwaambia shetani anajaribu kuattack mikono yetu, na hii mikono ndiyo huwa inafanya kazi. Amen. Hii mikono ndiyo huwa inafanya kazi. So nataka tuombee mikono on Wednesday. Nitapanga kesho vile ambavyo hiyo mambo itakuwa. Watu wa saa 9 nitapanga saa 9, na watu wa mchana nitapanga mchana, na watu wa ibada ya Kikuyu nitapanga hivyo. Lazima tuombee mikono. It is a revelation and kindly don't miss this section. Itakuwa ni wakati wa kufunga, na hiyo siku tutaombea watoto na mikono only, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6 mchana tutaombea watoto. Kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni tutaombea mikono, mikono yetu hii. Niko na cases tatu na nikasema zimefika mahali mpaka zinaogofya. Mikono haipatikani ugonjwa, mikono inasemekana iende ifanywe operation. That is not normal. We need to stand firm katika wokovu, katika imani. Tuombe na tukemee hiyo pepo sawa sawa, na tuombee kiria giothe kinyitagwo ni moko maitu gikagacira. Amen. Je, utakuwa hapo? Isaiah chapter number 58 tuliachia mstari wa ngapi? Wale mnatupata kutoka YouTube, karibuni sana, tubarikiwe pamoja. Amen. Thank you Anjenga, God bless you so much. Zwazi Mary James, asante. Ah, amen. Amen, amen. Okay. Twende Isaiah 58. Tulifika mstari wa ngapi last time? Watu wa YouTube mumeshika. On Wednesday tunapanga. Kwa hivyo ukisikia habari hii, maana watu wa YouTube huwa mnakuja baadaye, niandikie nambari ya simu, nitakusikanisha na ule mtu atakayeombea mikono yako. 0720 247 136. Tulifika mstari wa ngapi wapendwa? Nikumbusheni. Teresia Kiarie, tulifika mstari wa ngapi? Na kama hatukumbuki, mimi naona kama tulisoma mstari wa tatu. Ya, twende mstari wa nne. Isaiah 58 verse number 4. Biblia inasema, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana. On Wednesday tutakuwa fasting. Lazima ujue maana ya kufunga, na niliwaambia kuokoka na kufunga citinainagia Ngai. Ngai ainainagio ni uthingu. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu unaweza tetemesha naye Mungu ni kitu inaitwa utakatifu. Kwa hivyo maandiko inasema nyinyi hamfungi kwa sababu mkapata baraka. Sio mimi nimeandika Biblia, la hasha. Wale ambao watu mnanichukia bure na wale watu hunirushia mawe, sikiliza nikwambie, hakuna siku nimekuja hapa nikasoma novel. Sijakuja kusoma novel siku hata moja. Ninasoma maandiko matakatifu, Biblia takatifu. Mstari wa nne inasema, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana. Hebu imagine, munaenda katika kufunga kula na kunywa, si mtafute uso wa Bwana, ili hali ni muweze kushindana na kugombana. Maana Wakristo wengi tunaishi katika maisha ya kushindana na tunaishi katika maisha ya kugombana. Angalia ile mbio Wakristo wanakwenda siku hizi. Angalia ile mbio wachungaji wanaenda, wanaishi maisha ya kukimbizana.
Na hiyo ndiyo fursa Ibilisi anaitumia badala ya watu wa Mungu, jina la Bwana litukuzwe, kusimama katika imani, kusimama katika utakatifu, ndiposa tudhihirishe upendo na tuendeleze upendo Kristo aliyotuonyesha. Tulitoka katika upendo wa Kristo tukaingia katika magombano na marumbano, na sijui tunakimbizania nini. Na hili hali ufalme wa Bwana, jina la Bwana litukuzwe, umehaidiwa wale watakaoshinda katika ukweli na utakatifu. Siku hizi watu wanakimbizana, ni nani anayefanya miujiza kuliko mwingine. Na katika hali ya kufanya muujiza, shetani anapata upenyo wa kuingia kwenye roho za watu na kujenga nyumba za maorofa za dhambi. Watu wazidi kutenda dhambi, watu wazidi kutoka katika njia za Bwana, watu wazidi kutenda mambo yasiyo mazuri. Maandiko inasema na kupigana kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kusikiza sauti yenyu juu. Kanitha wiyũrĩte nginya ngundi ni mara ngapi? Nakumbuka kuna siku nilipata video ikienda viral, kanisa limeanza vita, nyanya mzee maitu akaringwo rũhĩ na nĩ kanitha kĩgongona-inĩ. Ndiũĩ kana nĩmuonete video ĩyo. Anjenga, unasikia vile mimi nasema? Kanisa ni mahali pa kufunguliwa. Kanisa ni mahali pa kuabudu, ila tu kanisa limegeuka ni mahali pa magumi na vita ya kiroho na kuiguithania ũru ngoro na gũturithania. Na ndiposa ile sanity, ule usafi ulikuwa katika nyumba ya Bwana haupo. Kama watu wanaweza kwenda kufunga, si kwa sababu waweze kuinuliwa, si kwa sababu waweze kuashiriwa baraka na Kristo, ila tu wanafunga waendelee kutenda dhambi na ngugatia rimwe nĩ ndugagwo ngugatia. Joy Karimi, unasikia? Kanisa ni miujiza na kila mtu anakuja na design yake. Mliona mwingine ananyoa wamama sehemu ya siri. Mliona mwingine anamwagilia soda. Na hii upumbavu yote, hakuna mahali katika Biblia ama Kristo aliye mwanzilishi wa kanisa hii na mtu wa pili akawa Petro, aliambiwa nitajenga kanisa juu yako. Hakuna mahali masaibu na madoido kama hili patikana. Siku ya kufunga ni lazima ujue tunaenda kufunga, tunaenda Wednesday, we are going to fast. Tunaombea watoto, tunaombea mikono yetu. Jina la Bwana litukuzwe. So on that day kuna kitu tunastahili kufanya. Ujue tunapoenda mbele za Bwana, lazima jambo la kwanza ukuwe mwenye moyo safi. Ngĩmathiaga kwĩhinga na rũcinĩ gũtigĩte we ta mũthuri ngui. Asubuhi ulikuwa umeita mzee mbwa. Wewe mzee ulikuwa umeita bibi yako ukitoka kwa mlango malaya. Na unapomuita malaya ni sawa, kwa sababu ni wewe tu uliona ni vizuri uchague malaya muishi na yeye. Kwa hivyo unapomtukana hakuna shida, ni wewe tu unajitukana. Na unaenda mbele za Bwana kufunga na kuomba na kulilia Bwana. Ni Mungu gani huyo atakusikia kama kwako hakuna amani? Kama haujatafuta amani kwako, unatenda kutafuta amani ya msalaba uipate wapi? Maandiko inasema hivi, sikiliza. Sikiliza mstari wa ngapi huu? Wa 5. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Mungu anauliza, je, mienendo hii mnaotembea naye, kufunga mnakofunga, matendo mnayofanya, hiyo ni njia mimi niliyoichagua kweli? Simple question. But I know a lot of people hawatataka hiyo. Hiyo swali hawataki waulizwe. Hiyo ndiyo njia Mungu alichagua. Mungu alikuchagua uokoke, uishi na utakatifu, ama alikuchagua uishi maisha ya ukorofi na dhambi na fitina na ushirikina? Je, hiyo ndiyo njia mimi niliyoichagua?
Wapendwa, kama unataka kufika mbinguni, sikiliza, tega sikio, penda usipende, lazima uchukue utakatifu na ujifunge kwenye kiuno chako, whether you like it or not. Dhambi hazina ushirikiano na Mungu. Na kama wewe ni wale wa kusema we are under grace, let me tell you, basi ishi nami niishi. Tutafika kwenye kiti cha enzi, hukumu itatolewa. Ani ndungu, hukumu itatolewa. Basi kilicho kizuri, kilicho chema, jina la Bwana litukuzwe, kitachaguliwa. Maandiko inasema ukaachilia zote zikakuwa pamoja, ngano na magugu, wacha zimee. Wakati wa kuchagua utakapofika, basi ngano itawekwa kwenye gara, nayo magugu yatawekwa kwenye moto. Ni vizuri ujue wokovu sio wenu, wokovu ni wako. Wokovu sio wa mchungaji wako, hata yeye atapiga goti. Kwa hivyo hapana fuata yeye, maana siku hizi ukifuata yeye utapotea. Amen. Jane Kariuki, unasikia? Njia hii ndiyo njia mimi niliyoichagua kwa kweli. Sincerely speaking, hii ndiyo njia mimi niliyoichagua. Mungu anauliza, nilichagua njia hii ya watu kudanganyana. Bobby Mwangi, na usalimie wale wote mko nao hapo kazini. Bobby Mwangi leo alijitolea kutoka Thika, amekuja ku the whole day, ameshinda hapo akifanya kazi na hataki kulipwa. May God bless you, my brother. Hebu tuseme abarikiwe, wakiwa na ndugu mwingine wa huko kanisani. Hebu tuseme wabarikiwe. Jina la Bwana likatukuzwa. Je, niliwachagulia njia ya miujiza? Niliwachagulia njia ya kudanganya? Nilichagua njia ya kuuza mchanga? Niliwachagulia njia ya kuitisha mabahasha, watu wakuje na mabahasha kanisani ndiposa wamokombolewe? Ama niliwachagulia njia ya utakatifu? Seek you first the kingdom of God, Grace King. Seek you first the kingdom of God, Rama Ana Nyambura Waigwe. Tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, mengine atatuzidishia. Jude Wanjiru, my sister, ngũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua, ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, njoke njoe ngweria ya mawĩtĩkio nĩguo hũrane na mũcuka, ndikagarũrũka ona ningĩ njoke na thutha, tondũ ndĩrĩrĩgĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Atukuzwe Bwana. Utafute kwanza ufalme wa mbinguni. Maandiko inasema kabla ya mambo yote tafuta kwanza ufalme wa mbinguni. And under the anointing of heaven, my sister, milango yote unayotaka itafunguka mbele za Bwana. Atukuzwe Mwokozi, ainuliwe Bwana. Maandiko inasema hivi, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake, ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake. Je, utasema nini siku ya kufunga namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira, maskini waliotupwa nje nyumbani kwako. Umwapo mtu aliye uchi uvike nguo, wala ujifishe na mtu mwenye damu moja nawe. Je, watimiza haya maandiko ambayo Mungu anasema? Na wokovu wenu uwe wa kufunikana wakati mnapopata uchi Majirani mnaoishi pamoja na wao siku ya leo, jina la Bwana litukuzwe. Ni wangapi wametoka kufunga, kula na kunywa, wanasema nimeokoka, watakayochukua uchi wako na kuufunga. Siku tunazoishi ni siku za kutoa watu maguo badala ya kufunika uchi zao. Nikwambie kitu ambacho haujui. Wakati ambapo walishika Yesu wakamvua nguo yake, sio nguo walikuwa na haja naye, walikuwa wanataka kujua kama Yesu alikuwa na nguo ya ndani, ndiposa wamwaibishe na uchi wake uonekane. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu hakukubali. Jina la Bwana litukuzwe. Wale wote wanaojifanya wameokoka, wanaojifanya ni marafiki wako, wamenuia kukutoa nguo zako, na ndiposa ukaaibika, uchi wako hautaonekana. Ngai ndakareka wonwo njaga makugagĩrĩrie. Ũcio nĩguo warĩ mũbango, hiyo ndio ilikuwa mpango, wamvue Yesu mavazi ndiposa uchi wake uonekane. Praise the name of the Lord. Aaibike, watu wapate maneno ya kunena. Ninaomba ukasimama na utakatifu, hata wale mkiwa na wao hawajisimama na utakatifu, wewe simama na utakatifu. Watakapojaribu kukuvua manguo, ndiposa wakuaibishe, uchi wako uonekane. Baba hatakubali uchi wako kuonekana. Oh, can somebody say amen? Wa John, Lucy Mwangi, Karen Mbugua, Purity Dixon, uchi wako hautawahi onekana, njaga yaku ndĩkonekana, uchi wako hautawahi patikana. I declare it by the blood of Jesus. Ninatangaza nikiwa chini ya uwepo, natangaza nikiwa chini ya neema, natangaza nikiwa chini ya neno la Bwana. Wale wote ambao badala ya wakuvalishe mavazi wanataka kukuvua uchi wako uonekane, ndahoya Ngai akinyage mbere yao tanashonoka. Maandiko inanena na kusema ni siku ya kuwavika mavazi wale ambao hawana mavazi. Wa Kristo, katika kufunga kwetu, tunapokwenda mbele za Bwana, na tufunge kufunga ambapo kunampendeza Bwana, na tuweke maovu yote chini. Praise the name of the Lord. Na tuweke maovu yote chini. Wacha neema ya Kristo izidio mawazo ya mwanadamu. Kanisa la Kristo ikatutetea. Wacheni tushikanishwe na upendo badala ya vita na ushirikina, na ilhali upande wa pili tumeokoka na tunaenda mbinguni. Njia moja tutakayohubiri na watu watamani injili tunayoihubiri ni katika hali ya kufunikana uchi. Ona njaga yakwa, tiga gũthiĩ ũkĩnjugagĩrĩria, he pastor witũ na nĩgue mũceke Ngai akoragwo anyuĩtwo nĩ mwĩrĩ. Ma nĩ tũtige kũrutana nguo. Wacheni, tuache tu. Ona wona njaga yakwa ũkaga na gacuka, kana ũkaga na gacuka ũguo ũkĩhuta atĩ ũguo tu ũkĩhuta atĩ ũkahumbĩra njaga yakwa tondũ nĩwe wamĩona, acio angĩ matanamenya ũrĩa hana. Wacheni maneno tunayoongea kama Wakristo. Kwa kuongea kwetu tuongee kama watu ambao wameokoka. Nĩtũceng'eranirie na ciama mũno, tumekimbizana sana na miracles. Wale wachungaji mnanisikia, situhubiri kwanza kutubu, situhubiri kwanza kutubu na upendo ndani ya Kristo. Je, tutatoka namna gani kuhubiri nje ya kanisa, mikutano ya injili kuhubiri, ila hali wale wako ndani hatujaweza kuwa maintain? Wale wote ambao wamepanga kukuvua nguo, uchi wako uonekane, hata kana kwamba wanakudharau namna gani, siku ya leo ninatangaza na kusema ya kwamba matikona njaga yaku kwenda wao hawataiona uchi wako. Wĩra wao mũnene nĩ kũmahĩtũka.
Nĩ gũkũhĩtũka ta ũrĩa mũthuri ũrĩa watharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ, yule jamaa aliyevamiwa na wakora. Imagine watu waliopita kando walikuwa wanaona uchi wake, magathi magithekaga, makigeithanagia, makĩranaga. Ona angĩkorwo wĩ muone njaga, wĩ mũcambie mũno, umenenwa sana katika familia, umenenwa katika kazini, umelewa, yani uko uchi, umetolewa manguo. Ngai nĩ arĩ mũndũ atũmaga akũhumbĩre njaga yaku nĩgetha arĩa me thutha matigakuone rĩngĩ. Wale waliokuona watoshereke na hiyo ripoti. Adan Alfasil, are you here, my brother? Wale walikuwa wamekuona uchi, wacha nisiingie kwa hiyo kihubiri, wacha nisiingie kwa hiyo neno. I'll come. I'll come there. Nĩ mũndũ ũyũ ũtarĩ nguo. Nĩ haya maandĩko matũra ha mũndũ ũtarĩ nguo hegũtũmĩte ngere karaini kau. I'll come, nitaleta hiyo. Praise the name of the Lord. Tazama ninyi, tuko wapi sasa? Tuko 7. Je, sio kugawaia wenye njaa chakula chako na kuwaletea maskini waliotupwa nje ya nyumba kwako? Ni mara ngapi umeokoka na kugawa chakula chako kwa mtu alalaye njaa? Mara ngapi? Na mimi ndio nilisema mimi natakanga nikuwe one of those preachers, wale ambao ni blesser to my blessers. Niche Moshiri, unasikia? Mimi nilisema nataka nikuwe mchungaji, ule mchungaji ambaye ni baraka kwa wale wanaombariki. You are my people, you are my sister. We are not doing business here. We are preaching the word of God. Our goal is one, heading to heaven. So, na mimi nikasema there are some people who are tithers. Hata kuchagua kushiriki na sisi ni baraka. Sasa nika decide all our online, wale ambao mnakuja Kenya lazima niwabariki na Biblia. Na nikiwabariki na Biblia, niwabariki na utajiri wote. Nona nguhete kirikaniro, nguhete mamilioni ma mbeca, ndakuhe utonga waku uria ugakumagaria nginya ndagika ya mũico ũthamaki-inĩ wa Ngai. It is good to be a blesser. Wakati nabariki Zipora Gitau, hata yeye huwa ananibariki. Wakati nabariki Joyce Wangoi, hata yeye huwa ananibariki. Kwa hivyo ukija hapa Kenya, usirudi huko bila Biblia. Na mali nalizinunua hata kama ziliisha jana. Niko na ya nani hapa? Niko na ya nani? Jina imepotea. Niko na ya Stella kwa sababu ako hapa. Stella wa Moyo Githigia ako hapa. Na kama uko Dubai, unaweza ambia Stella akubebee. Kama uko Dubai mahali mnaweza onana. Unaweza ambia Stella akubebee. Bora uniambie tu niipige muhuri ya kanisa, alafu tuandike jina. Tuandike jina yako uletewe. Wale mko Germany, najua kuna mtu waka ako hapa, tutaongea na yeye akikubali hata kubeba kama ni tatu. Wale wa Ujerumani waletewe. Hello, am I talking? Ni vizuri tuishi maisha yale. Nyambura Waigwe, naona itakufikia hata kama uko Stuttgart, hata kama uko wapi, itakufikia, I promise you. Nyambura Waigwe, unikumbushe, sawa? Zile zingine zikikuja, maana mahali nanunua zikifika wananipigia tu mara moja ninunue. Nyambura Waigwe, unikumbushe. Sijui kwa nini nimekukumbuka. Amen. Maandiko ikasema hivi, sikiliza. Je, sio kuwagaia wenye njaa chakula chako na kuwaletea maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Nashukuru Mungu maana haya mambo yote sisi tumeyafanya. Tumechagua, tumegawa chakula na maskini, tumegawa manguo nazo, hata hapa saa hii kumejaa maguo. Nikikuonyesha huku store utashangaa sana. Gũkũ kwĩna nguo nyingĩ mũno na nĩ nguo njerũ, na tareke ngwĩre ingĩ ciumĩte Amerika, zimeletwa zikiwa package, zingine zimetoka UK, kuna zingine zimetoka Ujerumani. Watu wanakusanya nguo safi sana, nguo mzuri sana, wanaweka kwa drum. Si mnajua zile drum za blue? Mtu analipa gharama Zinafika hapa, tupe maskini. Mungu awabariki sana wapendwa, popote mlipo, nyinyi mnapofanya kazi hii. Halo, jina la Bwana litukuzwe. Si mtu aseme amen. Maandiko inasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakutafuta nyuma ukulinde. Unapozingatia utakatifu, oh, I like my God. Unapozingatia utakatifu, hakuna maovu yatakayokufuata. Si mimi nimeandika, ndipo nuru yako itakapopambazuka. Kwa hivyo mahali ambapo umeishi kukiwa na giza, nuru yako itaanza kupambazuka. Natangaza ukajifundisha kutenda matendo yaliyo mema, nayo nuru ya Mungu itaishi kupambazuka juu ya maisha yako siku zote utakapoishi chini ya jua hii. Kubarikiwa si mambo mengine. Kubarikiwa si kupeleka vitu vyote kanisani, mpaka shamba yako unapeleka kanisani. Chunga sana. Kubarikiwa ni kutenda matendo yaliyo mema. Jina la Bwana litukuzwe. Na kusimama na utakatifu, na kusimama katika haki, na kusimama katika ukweli, nayo nuru yako lazima itakupambazukia. Hebu ambia jirani yako, ni wakati wa kupambazuka. Hello? Can somebody say amen? Ni wakati wa kupambazuka, ni wakati wa kupambazuka. Grace Kim, Dimunywa, Masejoro, Mundu wa Gatundu, ni wakati wa kupambazuka. Hello? Purity Dixon, ni wakati wa kupambazuka. Wapendwa, njia za baraka, njia za kuinuliwa, njia za kufanikiwa ni simple, ni rahisi sana, isipokuwa ni sisi tunatoka katika njia za Bwana. Mara kwa mara unajipata huko kwenye dhambi, mara kwa mara unajipata umejichanganya, mara unapata umejitia najisi. Our God is so faithful. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Na nashukuru Mungu, na huwa nashukuru Mungu kila wakati na kila mara. Pillars of Heart Worldwide Church. Pillars of Heart Worldwide Church ni kanisa la ajabu. Ni kanisa la watu ambao kusema kweli na si kuwatetea, ni watu ambao wengi waliepuka dhambi na wakatoka katika njia za upagani, wakasimama katika haki na ukweli wa Mungu. True or false? Kanitha ũyũ na nĩkĩo ngwĩra kanitha ũyũ niĩ ona ndiendaga arũmĩrĩri aingĩ. Aca, kaba ũkinyie andũ atano kwĩ Ngai, kinyie andũ 10 kwĩ Ngai, ũhunjagĩrie andũ maraigua kĩo kĩa Ngai na magekaga ta kĩo. Ũkĩra kũhunjagĩria andũ na marĩ ona ithitũ mohete njohero, na hubiria watu na bado wako na vitu wameweka kwa viuno. Inakuwa shida na matatizo sana. Kanisa hii mimi naweza kusema jinsi ambavyo tumeandamana na nyinyi na tukajifundisha neno la Bwana, watu wengi wanaweza simama na kusema, oh yes, I am a born again Christian. Na tusimame hivyo na tuzingatie, na tondu kuganwo ni kura tutikaime njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩguo andũ a Ngai. Injili ya baraika baraika kurisiva, hiyo mimi nilikataa. Injili ambayo inadumu na injili itakayodumu ni injili ya kutubu na kusimama na utakatifu na ukweli na haki ya Mungu. Amen. That's why yale mambo yote tunatenda sio bure, tutalipwa. Gũkĩra kũrĩa tũkĩraga kenda, na no tũrĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ tũgathũkũme, na no tũrĩũkaga thaa 6:30, na angĩ marĩtinda wĩra mũthenya mũgima.
Nĩkĩo ũrona maũndũ maitũ ti moru. Ngai amaigĩte me mega mũno. We cannot complain. How many people are here? Tuseme ukweli. How many people are here under the anointing of Pillars of Art Worldwide Church? That ni wangapi wanaweza complain? Wangapi wanaweza complain waseme hapana, pastor, maisha imenisukuma sana. Pastor, sina hata chakula. Ni Moshiri, ni wangapi wako hapa wanasema siwezangi kukutana na mahitaji yangu ya kila siku? Ni wangapi hawako kazi? Tigai guthaka na Ngai. Na unajua hizo vitu watu hawahesabu. Grandes Precious, hizo vitu watu hawahesabu. Wewe umeishi mwaka mzima uko kazi, ukikosa ni kwa miezi michache unarudi kazi. Haujawahi fungiwa nyumba, haujawahi ingia hospitali. Jina la Bwana litukuzwe. Uliingia na ukatoka. COVID ilikuja ikakuacha. Kaĩ ũragĩciria mahoya mau tũhoyaga nĩ ma tũhũ? Ĩkarĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mwendaga Ngai eke? Mary Onyango Wairishi, ni mambo gani mengine mnataka Mungu afanye? This is not a joking church. It is not a joking church. This is not a joking sanctuary. We are under heavy anointing of heaven. We are under heavy anointing of heaven. Si unaona watu wanasema I cannot complain. Hapo mbeleni ulikuwa una complain. A lot of people they were complaining. Oh, ninapofanya kazi pastor, pesa zangu sipatagi mafanikio. Pastor, pesa zangu nitashithia na ruhuho. I thank God today. Wakati tulijua neno, tukajua dhambi. Dhambi ni ugonjwa unaomeza mpaka mafaida yako, mpaka kazi zako. Wakati tulijua Mungu na tukatoka katika dhambi. A lot of people here, yes, some have struggled, wengine wamesumbuka, lakini kusema ukweli, hata baada ya kusumbuka kwao wamesimamishwa na Mungu. Na wale wengine nikawaambia, kuna dada yangu tuliongea juzi, nikamwambia my sister, let me tell you, alikuwa ametoa first fruit ya kazi yake. Nikamwambia let me tell you, kuna wakati utaketi kukula kula na kunywa, akaunti yako ikiwa inasoma more than 100 million soon and very soon. Kuna watu hapa tukikutana, akaunti zao zilikuwa dormant, but through the word of God benki ciao cina kanyamu. Katikati yetu kuna watu wameanza kujenga maplot, na katikati yetu kuna watu wataanza kujenga maplot only through the word of God. For the Bible has told us, kwa sababu neno limetuambia katika mstari wa 7, katika mstari wa 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka. Utakapojua neno la Mungu, nuru yako itapambazuka. Ile giza iko kwenye maisha yako, hauhitaji mganga, hauhitaji nabii, unahitaji wewe mwenyewe to be a prophet of your own life. You are the greatest prophet. You are the greatest prophet. You are the true prophet of your own life. Can I repeat it again? Wakati utakapojua ukweli wa neno, wakati utakapoepuka dhambi, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrenda ona kũigĩrwo moko nĩ mũndũ atĩ wĩragwo baraika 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 kulisiva anga silienda siliteremukanga silienda kwenyu ni mama yenyu anakukuraga, ni baba yenu anakukuraga, ni shangazi yako anakuku. Hiyo upumbavu haitawahi pita katika masikio yako. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkeherera injiri ya kũhĩtithania. Ti we ndona thĩna waku wĩna cũcũ wanyu, ndona thĩna waku wĩna gukaguo, ndona thĩna waku anga wĩna. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkeherera ũrimũ ũcio rĩrĩa ũkamenya ma. For the Bible says utakapo ujua ukweli, na ukweli utakukomboa kwenye utumwa na giza iliyokufunga. Niĩ hatirĩ handũ ndathire kwĩrwo atĩ nĩ ndatũraga njĩragwo ũguo, ndigũkũhenia atĩ ndiathiaga kwa nabii, ndathiaga biũ na nĩ ndarutĩte mbeca andũ a Ngai, ndathũkũma mwako manga Friday ngatĩra ngathi kwa nabii, tũgaikarĩra bomu tũbangĩte raini, o mũndũ arathiĩ na rĩake akaingĩra, ũkerwo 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 ũkerwo. Njiguaga kaingĩ thi kũmũkora mũndũ ũcio na banga nengere mbia ciakwa, tiga ũguo mũrauga hau. Nilidanganywa nikadanganywa. Oh, wakati nilipojua ukweli wa neno, ndarĩtwo nĩ thĩna, tareke ngwĩre, nilisukumwa na shida. Jamaa mwingine akaniambia, sauli yako kuja nikupeleke kwa nabii wa Mungu, mambo yako itakuwa sawa. Badala ikuwe sawa, kinadhogomana kabisa, kinateko te.
Cia nĩ atĩa itarĩ ndona niĩ we? Nĩ atĩa itarĩ ndona? Rũkũngũ rũkũngũ. Na andũ acio matirĩ tha. Andũ acio gwĩtagia mbũri na ndũrĩ ngũkũ. Mtu anakuitisha mbuzi na hauna hata kuku. Njigua kaingĩ thiĩ kũu na koburu ngĩre mbia icio. Gũtiagĩte ngiri ciakwa o 15. Oriũka oriũka ngerwo ii nĩ ng'ani ũkũrĩaga ii. Wakati nilijua neno, nikajua the true gospel, and that's why I'm bitter. Ndiposa nakuanga na ukali sana ninapoona mtu kama Ann Njenga anapotoshwa, while I know you are the true prophet of your own life, na baraka zote ziko hapa. Kwa nini nakupatia Biblia? Why? Ni kwa nini nabarikia watu na Biblia? Because I know ninawapatia utajiri wote, funguo zote za kila vifungo ambazo zimefungwa. Praise the name of the Lord. So, si umesikia vile neno limesema, utakapotenda mambo hayo, utakapotenda na kufanya mambo hayo, jina la Bwana litukuzwe. Wewe ndiposa utakapopambazuka, nuru yako itakapopambazuka. Si ndio imesema? Ikasema hivi, ndipo utaita, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itaonekana imara, na haki yako itakutangulia. Imagine haki ikiwa inakutangulia. Tumesoma kwa nini hayo mambo yote itafanyika? Itafanyika kwa sababu umetimiza neno la Bwana, kwa sababu umesimama na utakatifu, kwa sababu umetembea na njia za kweli. Maũndũ mau mangĩ mothe nĩ story, nĩ ng'ano cia marimũ. Tondu maũndũ manyu mauga nĩ magacĩrĩte rĩ, kwa sababu mmesema, si nimeona watu wengi hapa wanaandika ushuhuda zao, Purity Dixon. Nimeona watu wengi wanaandika ushuhuda zao hapa. Ni wapi mimi nilikwambia baraika baraika? Hakuna mahali nilikwambia baraika baraika. Ni through the word of God inakufungua macho, inakufungua akili, mambo yako yanaanza kutembea katika usawa. Maana kile kinafunga mambo zetu ni wakati tunapotembea katika dhambi, ili hali tunasema tumeokoka. Lakini wakati unapookoka na kuweka dhambi chini, na kuweka dhambi chini, wapendwa, baraka zote ni lazima zianze kuandamana na wewe. Ninatangaza nuru yako itakupambazukia in Jesus mighty name. Neema yako itakupambazukia in Jesus mighty name. And I really thank God because of you people, and I love you dearly. Nĩtũtũrio ũthingu. Ihoya rĩakwa, ombi langu ni moja, tutakapofika mbinguni, kama tutaenda na mwili huu, kama tutafariki ni sawa, tutakapofika mbinguni, mimi nitakapoangalia nione Annie Ndung'u, oh, nione Yvonne Muhango, nione Priska Muthoni, nione Annie Njenga, nione Nyambura Waigwe, nione Mary Mwende, niĩ ndingĩnyitĩka, ingĩrũga kũu ta gacaũ ngiugagĩrĩria nĩ kuona andũ arĩa ndahunjagĩria kiugo kĩa Ngai, woi, nĩ matoretie. Niliowahubiria neno la Bwana kanisa wameshinda, nitaruka kama ndama, nitarara huko mbinguni. Woi Ngai Mwathani, ngĩraga Ngai ũrogocwo, tondũ ng'ondu cia Ngai nĩ nginyu. Mũrĩithia agakena rĩrĩa akona nĩ ciaimĩra ciothe gĩthaka-inĩ, nĩagacitĩrĩra kiugo gĩa ithe rũthanju anengere Ngai arĩithie ehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakeie thĩ. Wale hawasikii Kikuyu. Mchungaji atafurahi wakati atakapoona kondoo zote zimetoka kwenye malisho, na atachukua mti ambao ni Biblia aliyopewa kuwalisha, na mwambie Bwana, kondoo ulionipa niwalishe ndiyo hawa. Nao Kristo atawachukua kondoo na kuwaweka kwenye zizi Yani katika utukufu wa Bwana. That is my joy. That is my joy. Wapendwa, unajua nitalipwa wakati mtafika mbinguni. Do you know that? Oi, tutigetige mehia ma. Unajua nitaongezewa taji wakati mtafika mbinguni. Do you know that? Ni mumenyaga ũguo ma? I don't know if you know that. Joyce Wangoi. Linet Migwi, I don't know if you know that. For sure it is true. Wakati ambapo kondoo hawa watakapofika mbele za Bwana, Kristo awaangalie, yeye atatabasamu na kumwangalia Mungu na kumwambia, kwa kweli haukunituma bure, maana damu niliyomwaga msalabani na viboko nilizocharazwa kwa sababu ya wachungaji hawa wakuwe walinzi wema kama nilivyowatangulia. Baba, wamekuwa wema. Huyu ni mchungaji Kiongo na hawa ni kondoo wa kanisa wa Christian Living Family. Hawa ni kondoo wa Pillars of Heart Worldwide Church ambao amewaleta rika yanda babozina. Oh my God and my Father, si itakuwa jambo la furaha. Nĩ ũratara Jesu agĩtarĩria Ngai. Wewe una imagine Yesu akielezea Mungu vile nimemaliza vizuri. Sasa hapo Mary Bogu amesimama ametangulia. Nyambura Waigwe amefuata. Bobby Mwangi ako hapo. Jude Wanjiru ako hapo. Hey, malaika waambiwe, hebu muwatoe hizi nguo na muwavalishe nguo nyeupe na taji, maana walizingatia neno. Ay, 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 my God and my Father. I like it. I really miss that day. Oh my God and my Father. May God help us. May God help us. May God help us. Wachana na mambo ya pesa. Wachana na mambo ya utajiri wa kila aina na mambo mengine yote. Hiyo ndiyo iko sawa. Lakini imagine utaziweka chini, uziwache kwa bank account na kila kitu na kila mali. Imagine tutasonga tukapewe taji. Na nikio ngwĩra niĩ nĩwona mbeca itingĩ atĩ mbeca ci bengi na kwĩ mũndũ ũrararĩra o ma ya ngũkũ mũira nĩ gacui tondũ nĩ ũru kwĩtana rĩtwa rĩa Ngai. O ma ya ngũkũ mũira nĩ gacui. Niĩ ndingĩikara mbia na bengi kũrĩa andũ marararĩra cingunyaga ta gĩthĩna. Ona arĩa manguhĩrĩirie nĩ moĩ ũguo. They know. Mimi siwezi kaa na pesa kwa mfuko ili hali kuna mtu amefungiwa nyumba. I cannot be able. Cingĩhota nĩ ciake. Ũcio ũrahete rĩ nĩoĩ harĩa ingĩ ikuma. Na unaona kama ni pesa niko naye. Mimi usifikirie ningekuja kuomba pesa kujenga kanisa. Mungestuka tu na waitia tufungue kanisa. Mungestuka tu na waitia kifunguo tufungue kanisa. Todo maũndũ maya mothe, it's all vanity of vanity. Kwĩrutanĩria, una imagine kuna mtu alifanya bidii sana miaka ya kitambo, saa hii amejaza pesa kwa account. Ndangĩrĩa, ndangĩnyua, ndamenyaga ĩrĩo na ĩteo, atũrĩte macini-inĩ. Ndĩna mũndũ njũĩ ũtũrĩte macini-inĩ miaka 2 na ni tajiri kupindukia, hata hahitaji mchango ya kulipiwa hiyo pesa, anapumua, hahitaji ile utajiri iko naye. Hata akiishi kwa mashini kwa miaka 10 haiwezi ikaisha. Mũndũ ũngĩ aranjĩria aranjĩra, hey pastor, mũtungatĩri ũngĩ mũrata wakwa anjĩra, pastor, nĩtũkwenda tũikũrũke Mombatha, nĩtwahunjirie mũno, tũikũrũke Mombatha tũitũhurũke wiki ĩmwe mũtungatĩri. Na nĩma ndĩrauga, ĩ na nĩguo na ndinda ngiuga nĩngũthiĩ Mombatha, nĩngũthiĩ Mombatha, na nĩguo nĩngũthiĩ rĩmwe ndubĩre twarĩkia gwaka kanitha nĩngũthiĩ Mombatha, ngamba thiĩ Heaven Gate njĩre Ngai nĩ wega nĩ kũhe kĩgongona, kana ona njũke gũkũ ndĩhingĩre na cabi gũkũ ona thikũ ta 3, ona ndigoka live siku kama 3 nijifungie hapa. Nashukuru Mungu, we have our Heaven Gate hapa, we have it and this is a powerhouse. Those people, Judy Wanjiru wanaweza waambia wale watu wameshaingiza mguu hapa, they can tell you this is a powerhouse. Judy Wanjiru, am I right? This is a powerhouse. Na natamani watu wengi wataingia hapa. So niende niambie Mungu ni asante. Alafu sasa niende Mombasa. Hata mimi naweza enda nione mamba. Kwani iko nini? Ĩno ndiĩ ndathi kuona ing'ang'i icio cithiaga kuona. Amen. So nikisema hivi nasema nini? Aka nyũmba yaku mũno ya matu-inĩ na yakagwo na ũndũ wa gwĩtĩkia, yakagwo na ũndũ wa gũikara wĩna ũthingu. Ĩ ndakwĩrire ndingĩkĩra kĩnyatha nĩ mũbuto. Hiyo ni kweli. Mimi navaa traki. Mie gũtirĩ mũndũ ũngĩona mamaru makwa. Nĩkĩ? Huwezi, siwezi kubali.
Hivyo ni muhango. Purity Dixon, waiting for you. I'm waiting for you. So unaona hiyo mambo yote Biblia inaelezea kuhusu mbinguni vile itakuwa na vile ilivyo. Hiyo safari hakuna pesa unapaswa kulipa, ni utakatifu wako. Na mbinguni tutajuana. Anjenga Nyambura waigwe, mbinguni nitakujua. Lazaro alimjua tajiri. Wakati Paulo alipandishwa mbingu la tatu, alifahamu watu. Tutajuana. Ndukanahenio nĩ mũndũ. Angĩkorwo maandĩko maugaga nĩ tũkagarũrwo mĩĩrĩ, nĩtiguo ĩtuĩke mĩerũ, arĩa matagacama gĩkuũ, wale ambao hawataonja kifo, mili yao itabadilishwa ifanye jipya. Sasa nikuulize, tutakosa namna gani kujuana? Kama Stefano aliona mbingu imefunguka wakati alichapwa na mawe, akaangalia akamuona Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu, alijua namna gani kuna kuume na kushoto na ni mbinguni. Wakati hii jamaa inaitwa Jakubu, wakati alilala akaona ngazi imeshuka kutoka mbinguni, akaona malaika wanapanda na hiyo ngazi wakiingia, na Mungu amekalia katikati. Aliona vizuri na macho yake mbingu na ngazi, ngathĩ ĩturumĩte matu-inĩ, koguo matu-inĩ kũrĩ kũndũ gwa gũkinyangwo. Tutajuana. Amen. So zingatia utakatifu kama vile maandiko imesema, kama vile Biblia imetuelezea, kama vile neno la Mungu limetuambia. Kwa hayo yote utakayoyafanya, zingatia utakatifu. Na kufunga kwenu kula na kunywa, isije ikawa ni kufunga ili hali mkajionyesha, bali iwe ni kufunga mnafunga kula na kunywa katika hali ya kumtafuta Mungu kwa haki na kweli, kutoka kwenye undani wa mioyo. Are you running something? Are you getting something today? Wale mtakuja kurudia ibada hii, naomba mpokee hili neno. Naomba mkapata hili neno. Wale mtakuwa YouTube, naomba mrudie hili neno. Naomba liwe baraka kwenu. Tuzingatie utakatifu, tuzingatie njia za ukweli, tuzingatie njia za haki, tuzingatie neema ya Kristo, na itaishi na tutaishi kumwabudu Bwana na kumuinua kwa sababu ya baraka na utukufu wake. Praise the name of the Lord. Can somebody say amen? Can somebody say amen? Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa neema na utukufu wako. Wewe ni Bwana wa kuinuliwa, wewe ni Mungu wa kutukuzwa. Una nguvu, una baraka, una uwezo wa kutenda kila jambo tunalolifanya na kulihitaji. Wewe ni mwamba wa kuinuliwa, wewe ni Mungu wa kutukuzwa. Baba, na kuinua, Baba, na kuheshimu kwa sababu una neema, kwa sababu na utukufu. Asante kwa neno lako. Najua unatupenda, najua utatubariki, najua utatutimizia mahitaji yetu yote, najua utatusaidia kuwa watakatifu, kuepuka dhambi, kuepuka mambo yasiyokufurahisha. Neema yako itatutosha, kibali chako kitatutosha, kwa wema na neema yako. In Jesus name tumeomba na kuamini. Hebu sema amen. Sema amen. Sema amen. Nilikuwa nimesema kuna kitu nitakuelezea. Sijui karatasi niliweka wapi. Kama iko kwa jacket. Jacket yangu nilikuwa nimeweka, kwani niliacha? Oh, jacket yangu niliacha au iko hapa kwa? Ndio hii. Hebu sikia nikwambie vile Mungu hufanya. Nikitoka huko nini kwa site. Nikitoka huko kwa site. Nimewaambia nitawapeleka. Nikitoka hapa nitawapeleka huko muone mahali kazi imefika, na ndiposa tuweze kumshukuru Mungu pamoja. Vitu ya leo yote tulikuwa naye mpaka pesa ya kulipia riba. Lakini hatukuwa na pesa. Mimi mfuko wangu sikuwa na pesa ya kazi ya kesho. Praise the name of the Lord. Na fundi wa chuma nikapata ametuhesabia kuna chuma wakati unajenga nyumba ya mawe, wale wamejenga wanajua, na wale ambao hamjawahi jenga na mtajenga mtajulia hapa. Tulikuwa tunahitaji chuma za kitu inaitwa ring beam. Grace Kim, I know.
Ukienda pale Facebook, pale YouTube, tafuta Pillars of Heart, Pillars of Heart Church, utapata hapo na usubscribe. Hata link iko hapa, my sister. Kuna mtu ameuliza mambo ya YouTube, link iko hapa. Ukifinya hiyo link itakupeleka YouTube, subscribe na utabarikiwa. Wewe haujawahi subscribe kwa channel yetu ya YouTube, tafadhali enda usubscribe na utabarikiwa. Fundi akanihesabia hesabu ya chuma, kaniambia kuna chuma za D12 30 pieces, kuna chuma za D8 40 pieces. Ukiangalia hapa unaweza ona, sijui kama unaona, si unaona? Na hizo chuma zilikuwa zinataka 54,000. 54,000. Na nikitoka kwa site nikatoka na imani Mungu atanipea, tondu wira ucio ndukurugama. Cuma icio tungiciaga wira wa rucio ndungirutika. Kuo nĩ njũkire ngĩtĩkagia Ngai mũno. Nilikuja nikiamini Mungu wakati nilikuwa nakuja hapa, kwa nakuja nikiamini Mungu sana. Nikaenda pale kwa Facebook nikaandika, najua nina marafiki wengi, na kama mnaweza kunipatia mtu 100 moja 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 moja, zinaweza sukuma kanisa mahali. Nataka uamini, kufikia saa hii tuko na 10,000. 10,000.